Naitwa Dawson Chacha, ni mkurugenzi wa Blessed and Charity Foundation. Ni shirika ambalo limejikita katika hatua ya upande wa uwanda wa elimu, uwanda wa afya, lakini pamoja na uwanda wa haki za binadamu, sasa kwa wale wanaoonewa, wanaopitia challenge ambao hawezi kujitetea. Ila kwa wale ambao wana vipaji, shirika letu linahusika zaidi kuwawezesha, kuwainua kutokana na kipaji alichonacho. Tulikutana na dada hapa ambaye alihitaji sapoti kutoka kwenye shirika letu la Blessed and Charity Foundation, kwamba yeye ana ujuzi wa kuzalisha vitu mbalimbali ikiwemo mafuta, sabuni na vitu vingine. Akadai kwamba amesajiliwa, yuko registered na document anazo kama unavyoziona hapa. Kwa hiyo chimizi, baada ya kunipa taarifa kwamba yeye yuko registered, nikapitia dokumenti zake, ndio nikasema kwamba shirika letu linaweza likamsaidia katika kazi ambazo anadili nazo. Sasa labda dada, tueleze wewe zaidi zaidi unadili na nini ambavyo unaumudu kuzalisha?
Kwanza kabisa majina yangu naitwa Nyusta Sebastian. Mimi ni mama au binti ambao najitafuta katika hali ya maisha, lakini mimi nina ujuzi wa kutengeneza mafuta ya kupaka ambayo ni habo kama habo, lakini pia natengeneza sabuni za miche na zenyewe ni habo. Ni kwa ujumla mimi natengeneza vitu vya asili yakiwemo mafuta kama hapo unavyoyaona haya ni mafuta yanaitwa Nyusta Herbal Gel. Nyusta Herbal Gel ni mafuta yenye miti, yamechanganywa na miti mwarobaini na mrongeronge, lakini pia kuna matunda ambayo tunatumia majani ya matunda kama unavyoona haya majani haya.
Tumeshaiona ni New Star Herbal Gel.
Okay. Lakini pia malighafi hizi natumia kutengeneza sabuni za miche za vipande. Mpenzi mtazamaji, mazingira natengenezea ni kama unavyoyaona, natengenezea ndani, lakini nilikuwa naomba msaada wa shirika kama nilivyoweza kukutana na mkurugenzi huyu nikamuelezea jinsi ya kipaji changu kilivyo. Nilikuwa naomba shirika liweze kuniwezesha niweze kupata eneo na vifaa ambavyo naweza nikazalisha mzigo mkubwa kuliko mzigo naozalisha au nazalisha mzigo kidogo kulingana ninavyotumia mikono. Maana kuna muda nakuwa nataka hata dazeni 20 mpaka 50, lakini kulingana ninavyotumia mkono najikuta nazalisha pisi 2, pisi 3, pisi 5 na kuendelea. Lakini kama ningepata mashine ya kunisaidia ningeweza kutengeneza mzigo mkubwa, lakini pia na kusaidia watu wengine baadhi, maana kuna watu wana uhitaji wa kujua kitu ninachokitengenezea, lakini mimi natengenezea katika mazingira ambayo ni yamebanana, ni finyo kama unavyoona, sio kama ni mapana.
Letu kwa leo litamwezesha kiwango kidogo cha pesa tulichokibeba, lakini pia tumwahidi kwamba kama namna alivyoonyesha kipaji hiki tutamsapoti kufikia hatua yake ili aweze kuuza jina kama wengine, kwa sababu ni kweli mchakato wa kutengeneza sabuni mpaka mafuta sio rahisi, na kwa kuwa tumegundua kwamba yuko registered na analipa kodi serikalini mpaka ana TIN certificate, yuko registered BRELA na business license anayo. Sisi kama shirika na business license anayo, sisi kama shirika tutakachokifanya tutamwezesha kiwango kidogo tulichotembea nacho mpaka kumfikia kwake, halafu tumahidi kuendelea kumshika mkono mpaka pale atakapoweza kufikia ndoto zake. Tumahidi kwamba ndoto zake atazifikia kama tunavyoweza shirika, tutamsapoti na tutamuinua. Cha muhimu kipaji chake aendelee kukiinua zaidi hapo.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kupitia shirika hili. Mungu awabariki, awawezeshe, na kama mlivyoniahidi kunishika mkono, na mimi natoa ahadi mbele yenu, nitafanya kazi kwa juhudi kubwa, na pia nitafanya hata kwa ajili watu wengine, na ili tuweze kufikia malengo makubwa. Tanzania ni nchi ya viwanda, tukiwezeshwa sisi wanawake tunaweza.